Basi ndugu mtazamaji, jioni ya leo nataka niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka nichukue nafasi zaidi kwa mara nyingine tena nikushukuru kwa wale wote wanaoendelea kubarikiwa na nafasi hii, kipindi hiki, sehemu hii ambayo Mungu ameweza kuitoa ili tukaweze kushirikiana katika kufundishana na katika pia kuumega mkate pamoja. Tazama, Biblia inasema ya kwamba neno hili ndilo neno la uzima, na kila anayekula neno hili, kila anayepokea neno hili, basi anaupokea uzima wa milele. Nataka niweze kuchukua nafasi hii niweze kushiriki maandiko nawe jioni ya leo katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili kuanzia aya ile ya 14 hadi aya ile ya 18. Na kichwa cha ujumbe wa siku ya leo, simama kwa niaba ya wengine. Tumeshuhudia watu wengi wakidhulumiwa kwa sababu ya kuweza kukosa watu wanaosimama pamoja nao. Tumeshuhudia watu wakiweza kunyang'anywa mali zao kwa sababu ya kukosa watu wanaosimama kwa ajili ya kuwatetea. Nasi siku ya leo nataka tukaweze kuliangalia neno hili ili tukaweze kusimama kama vile Mungu alivyosimama na kumtoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya kutukomboa. Tazama, Yesu akasema ya kwamba niko tayari kwa ajili ya kuenda kumkomboa mwanadamu. Ukombozi wako ni kwa sababu Yesu Kristo alijitoa kama dhabihu takatifu ili iweze kukukomboa. Vivyo hivyo tuna wajibu na tuna nafasi na tunafaa pia na sisi tuweze kusimama kwa ajili ya kuwakomboa wengine. Tazama, hii ndiyo kazi kubwa tuliyo nayo ambayo tuliweza kuiachia ili tukaweze kuifanya sawa sawa na neno lake linavyosema. Majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Robert Nyanje. Wacha moja kwa moja tukaweze kuyasoma maandiko. Matendo ya Mitume sura ya pili aya ya 14 hadi aya ya 18. Lakini Petero akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamwaga Roho wangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu watatoa maonyo, na wazee wenu watatoa ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume kwa wanawake roho yangu, nao watatabiri. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Tunakushukuru Jehova kwa ajili ya neno hili jioni ya leo tunapoenda kushiriki. Roho wako Mtakatifu akaweze kushuka kwa ajili ya kutufundisha, kutuelekeza, kutusimamisha na kutuimarisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa msikilizaji na mpendwa mtazamaji unayetufuatilia sana majira haya, kunalo neno hapa ambalo tumeweza kushiriki katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura hii ya pili kuanzia aya ya 14 hadi aya hii ya 18. Petero, tazama, anasimama mbele za watu waliokuwa Yerusalemu. Biblia inatuambia ya kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wamekusanyika na kulikuwa na mambo yaliyokuwa yanaendelea, lakini Petero kati ya wale 11, fahamu ya kwamba Yesu aliposulubiwa na kuzikwa na kufufuka, ile siku ya kupaa, akawaambia wanafunzi wake 11 ya kwamba nendeni mkangoje huko Yerusalemu mpaka pale Roho atakapowashukia, Ndipo muweze kutoka. Sasa ilichukua muda katika jambo hili, nao watu waliokuwa wamekusanyika katika ule mji wa Yerusalemu, ndipo siku Roho alipokuingia kwa wale wanafunzi 12 na wakaanza kuongea maneno. Sasa tazama mambo yaliyotokea. Hawa watu waliokuwa katika Yerusalemu wakaanza kusimama na kuanza kuulizana, haya ni mambo gani? Kwa sababu wale wanafunzi 12 au wanafunzi 11 walikuwa wanaongea lugha tofauti tofauti. Sasa watu wakawa wanashangaa, wengine wakawa wanasema wamelewa, wengine wakawa wanasema wamechanganyikiwa. Kama vile tunavyosimama kwa ajili ya kuleta neno, wapo watu tunapolizungumzia neno la ukombozi wanasema ya kwamba tumelewa. Tunapozungumza kuhusiana na neno la wokovu wanasema ya kwamba tumechanganyikiwa. Wakati tunapowaambia ya kwamba siku za mwisho zimekaribia, kila mmoja ako na maneno anayoyazungumza. Navyo ndivyo ilivyokuwa katika hii siku ya Pentekoste, wakati Roho alipokuwa ameshuka kwa wale wanafunzi 11 wa Yesu, wanafunzi 12 wake Yesu Kristo. Hawa watu hawakuwaelewa. Ndugu yangu msikilizaji unayenisikiliza, tumepewa hekima ya kuyajua yaliyo sirini kwa kumpokea Yesu Kristo. Tuna ufahamu kuhusiana na mambo yaliyo sirini. Watu wote wale wote waliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao wameweza kupewa kufahamu mambo ambayo mtu mwingine hawezi kuyafahamu. Na ndivyo hivyo ninatoa wito siku ya leo ya kwamba tukasimame kwa ajili ya kuwatetea wanyonge. Kunao watu wamegandamizwa na mapepo, kunao watu wamelazwa na magonjwa, lakini wanakosa kuelewa. Na ndiyo maana unasikia watu wanakimbia kwa waganga, na ndiyo maana unasikia watu wanakimbia katika mahospitali makubwa makubwa, kwa sababu hawajaelewa ya kwamba kazi ya shetani ni kuharibu na kuua, lakini Yesu alikuja kwa ajili ya kukomboa. Hivyo tunalo jukumu kama watumishi wa Mungu tukaweze kusimama, tuweze kuwaambia watu waweze kutubu, kwa maana siku imekaribia. Mungu hajapendezwa na mwanadamu aweze kukosa mbingu. Mungu hajapendezwa na mwanadamu apotee katika dhambi, na ndiyo maana anatumia watumishi wa Mungu kuweza kuwajulisha iliyo sirini, na kila anayempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake ameweza kupewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu na kuweza kufahamu siri za mbinguni, kuweza kufahamu siri ya ufalme wa mbinguni. Na ndiyo maana jioni ya leo nataka nichukue nafasi hii kupitia mamlaka tuliyopewa na Mungu, kupitia mamlaka tuliyo nayo ya kwamba tuihubiri Injili, watu wakaweze kuamini na kubatizwa. Ninakushauri ewe mpendwa unayenitazama na unayenisikiliza ya kwamba shida yako ni kwa sababu haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Magonjwa unayopitia ni kwa sababu haujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Hii ndiyo siri ninayotaka kukufunulia jioni ya leo, ya kwamba mpokee Kristo awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Nimesimama kwa niaba ya wale wanaoteswa na magonjwa. Nimesimama kwa ajili ya wale wanaosumbuliwa na mashetani. Nimesimama kwa ajili ya wale wanaosumbuliwa na ndoa zao. Nimesimama kwa ajili ya wale wote wanaoteseka, ya kwamba Yesu Kristo aliweza kufa kwa ajili ya maisha yako. Aliweza kufa kuna kusulubiwa msalabani ili ukaweze kuwekwa huru. Tazama, kimya kilitawala mbinguni baada ya Mungu kuuliza, ni nani nitakayemtuma akaweze kuukomboa ulimwengu, akaweze kumkomboa mwanadamu kutokana na magonjwa na shida na mateso. Mungu akawa ameuliza, malaika mbinguni wakanyamaza. Yesu akaweza kusimama kwa sauti ya unyenyekevu, kama vile sauti inavyokunenea jioni ya leo ya kwamba mpokee Yesu Kristo. Yesu akasimama kwa sauti ya unyenyekevu akasema, niko tayari kujitoa kuenda kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Ndiyo hili neno ambalo ninakuletea jioni ya leo ya kwamba mpokee Kristo. Hii ndiyo siri ya wokovu, hii ndiyo siri ya uzima, ukaweze kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako, nawe utaenda kuweza kukombolewa. Tuwe tayari kwa gharama yoyote kutetea wanyonge.
My brother and my dear sister, ipo gharama tunayohitaji, tunayofaa kulipa, ipo gharama tunayohitajika kulipa katika kuwakomboa walio wanyonge, kwa sababu shetani yuko mbioni kuona kwamba anawagandamiza, anawatesa, kuona kwamba anawaseta katika magonjwa, kuona kwamba anawagandamiza katika laana. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ametupatia mamlaka, nawe tunafaa kuwa tayari. Chukua gharama ya kuweza kuambia watu, chukua gharama ya muda wako ukawaambie watu ya kwamba Yesu anakomboa, ya kwamba Yesu anaokoa. Yesu aliweza kushuka duniani kuja kuwakomboa waliokuwa wamefungwa na dhambi, kuja kuwakomboa waliokuwa wamesetwa na magonjwa, nao akaweza kuwaweka huru. Lakini haikuwa rahisi, my brother, my dear sister. Unaona ya kwamba Yesu aliweza kusulubiwa na akaweza kuzikwa, lakini katika mambo hayo yote kazi yake iliweza kukamilika na tukaweza kupewa mamlaka ya kwamba kazi ile aliyoianzisha ikaweze kuendelea. Jioni ya leo, mpendwa msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, usiogope kusimama kutetea wananchi. Uwe ni kiongozi serikalini, usiogope kuwatetea wananchi. Uwe ni mfanyikazi wa serikali, usiogope kuwatetea wananchi. Uwe ni mwanabiashara katika sekta yoyote, usiogope kuwatetea wananchi, kwa maana tunafaa kuilipa hii gharama. Chukua jukumu la kuwaelimisha watu kuhusiana na mpango mzuri katika maisha ya mwanadamu. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Mpango wa Mungu ni kuweza kuwakomboa wanadamu, ni kuweza kuwatoa katika laana, ni kuweza kuwatoa katika magonjwa. Huu ndio mpango mzuri wa Mungu. Huu ndio mpango aliouanzisha wakati alipokubaliana ya kwamba nimekutuma wewe mwanangu ukaweze kuwakomboa, nimekutuma kama kondoo ya dhabihu ukaweze kufa msalabani, ukaweze kusulubiwa, ili kila anayeliamini jina la Kristo akaweze kukombolewa. Jioni ya leo, mpendwa msikilizaji, muamini Kristo katika maisha yako, mpokee Kristo katika maisha yako ili akaweze kukukomboa, ili akaweze kukutoa katika yale magonjwa, katika jina la Yesu. Kila neno lililosemwa ni lazima litatimia. My brother and my dear sister, katika vitabu vyote vya dini vimeweza kuzungumza kuhusiana na jehanamu, vimeweza kuzungumzia kuhusiana na hukumu, na hivi ndivyo yatakavyotimia. Ipo siku parapanda italia, kama vile neno lilivyosema, my brother and my dear sister, ya kwamba ipo siku parapanda italia, walio wafu watafufuliwa, walio wazima wataweza kunyakuliwa, na wote watasimama katika kiti cha hukumu kwa ajili ya kuhukumiwa, kwa ajili ya kutoa hesabu ya yale mambo walioyatengeneza. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba wale wote waliompokea Kristo hawapo tena hukumuni. Nataka nikusaidie unayenisikiliza ya kwamba uko katika hukumuni. Kitabu chako kiko katika jina la mauti. Jina lako liko katika vitabu vya mauti. Jina lako liko katika vitabu vya mauti. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu katika kumpokea yeye jina letu litaweza kufutwa, jina lako litaweza kufutwa katika vitabu vya mauti na ikaweze kuandikwa katika vitabu vya uzima wa milele. Mpokee Yesu Kristo, jina lako likaweze kufutwa katika kitabu cha mauti. Mpokee Yesu Kristo, jina lako likafutwe katika kitabu cha mauti na likaweze kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Nimesimama kwa ajili ya wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo, ili ukaweze kumpokea Yesu Kristo, nalo jina lako likaweze kuandikwa katika kitabu cha uzima, likaweze kufutwa katika kile kitabu cha mauti. Mpendwa msikilizaji, hili ni neno ambalo ni lazima litimie, ya kwamba kila nafsi ni lazima ikasimame katika kiti cha hukumu, na wale wote waliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao, majina yao yataandikwa katika vitabu vya uzima. Vitabu vitafunguliwa, na ikiwa jina lako litakosekana katika kitabu cha uzima, basi utapatikana katika kitabu cha mauti na utatupwa katika lile tanuri ya moto, Moto usiozimika. Nataka niweze kuomba na wewe ambaye umeweza kulisikia neno na umeweza kufanya maamuzi ya kutaka kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Nataka ukaweze kurudia maneno haya nyuma yangu ili jina lako likaweze kufutwa katika vile vitabu vya mauti na likaweze kuandikwa katika vile vitabu vya uzima wa milele. Nataka ukaweze kurudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwanao, mimi mkosaji, ninakukubali utawale maisha yangu. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninamkataa shetani pamoja na kazi zake. Ninakukubali Mungu ukaweze kutawala maisha yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya huyo ambaye ameweza kumpokea Yesu katika maisha yake. Mungu wangu, ninakuuliza kuanzia sasa, kama tunavyosherekea mbinguni, malaika wako wakaweze kusherekea jina lake mbinguni, naye Mungu akaweze kuwa ndani ya ulinzi wako. Tuma jeshi lako la ulinzi likaweze kuzingira maisha yake. Asante Mungu, kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante pia kwa ajili ya neno hili ambalo limeweza kupita jioni ya leo katika nafsi zetu, nasi tumewenda kufanya maamuzi ambayo ni maamuzi Mungu yanayokufurahisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mungu wa amani akawabariki. Mungu wa amani akubariki kwa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako.